Jambo na karibu mpenzi mfuatiliaji wa channel The JoFa Media, ikiwa uko salama salimini na ukiwa mzima wa afya popote ambako unaendelea kutusikiliza na kutazama kupitia runinga ya kwako. Tukianza habari yetu toka huko Baraka kwa niaba ya kusherekea miaka 63 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamia ya watu kutoka tabaka tofauti wameitika wito wa meya makamu wa jiji la Baraka Bi Emerite Mongelwa Juni 30 kwa niaba ya kwenda kusherekea kwa pamoja. Sherehe hiyo ambayo imeburudishwa na kanisa ya Kimbangist imeanzia kwenye eneo maarufu kama soko la Jetem na kumalizika kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka. Hotuba nyingi zimetolewa wakati huyo wa maadhimisho, huku ujumbe pia nyingi zimetolewa na tabaka hizo zilizoshiriki kwenye sherehe hiyo, huku vijana kupitia mwakilishi wao Charles Fikir ameomba serikali ya mahali kulifanyia kazi suala la usalama mdogo unaozidi kurindima mjini Baraka. Baada ya hayo, meya wa muda wa jiji la Baraka Bi Emerite Tabisha ametoa hotuba yake fupi kwa wananchi.
Voilà. Bandugu ba Kinshasa ndio alipata uhuru. Mairie de Baraka, merci sana.
Oh, karibu. Karibu.
Asante sana.
Le 30 juin.
Shuka chini.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchana wa leo,
Kaka.
kwa muda mzuri na kwa furaha ambao watu wameonyesha. Furaha imaanishe upendo kwa nchi yetu, uzalendo na hali ya kuiheshimisha mbele ya sisi wenyewe Wakongomani na nje ya Kongo. Kwa furaha hiyo tunasema tunawashukuru wakuu viongozi wote ambao wako katika Conseil ya Sécurité ya ville ya Baraka. Tunawashukuru wakuu viongozi wa vitengo vyote vya serikali, mkiwemo maservice, mkiwemo pouvoir coutumier,
Natashuka.
na tunakushukuru na wewe raia. Tuna maneno mawili. Neno la kwanza, nchi imetawaliwa na Wakongomani wameipigania tukapata uhuru. Sasa tunaweza kukagua kila mtu moyoni mwake, uhuru huu tunautumikia namna gani? Uhuru huu unausapoti wewe peke namna gani? Ikiwa sisi tunakuwa watu wa kuyumbisha usalama wa nchi yetu, sisi wenyewe Wakongomani, sijue tutaishika namna gani, namna tunasapoti na kukubali uhuru wetu. Ikiwa mradi wa maendeleo utafika na wewe unabaki nyuma, unaangalia tu wengine waufanye bila mchango wako, sijue uhuru huo unaushikilia namna gani? Ikiwa jiji letu la Baraka, nyumbani kwako maji yanatoka yanakwenda hovyo, aveni mbele ya mlango wako matundu maji yalala yiko pale, mji unakuwa na uchafu na aveni zote zinakufa. Kuna aveni ambazo kwa leo hata pikipiki haipiti. Uhuru huo unaushikilia namna gani? Usipoitenda nani atatenda? Raia oye! Tumepata uhuru, na uhuru ni kwamba sisi wenyewe tujilee, tujibebe, na serikali iongeze nguvu kwa kujilea na kujibeba. Lakini ikiwa hata tomate tunazikula kwa kutoa nje, nyanya, lenga lenga, na hausikie kama ni aibu kwa nchi yetu, na wewe haupande kitu kwa wale ambao wanatuletea lenga lenga. Ikiwa wanaleta lenga lenga, eske ni sombe zako ndo zenyewe nazo zinauzikana huko, kusudi wao wanaingiza na sisi tunaingiza, kwa sababu hatutaishi wenyewe, mtu anaishi na jirani. Lakini mambo yetu ndio yanakwenda nje sana kiuchumi. Sisi tunabaki kama vile watumwa wa kichakula, tukibaki watumwa tena wa nchi jirani. Siku hii iwe siku ambao sisi tutasema hapana, tumekataa utumwa wa ukoloni, Lakini pia tutie nguvu zetu, ili mtu mwenyewe iko na chakula ni mtu ambaye iko huru. Ikiwa mpaka bunga tungaki tunategemea kuleta nje, na sisi tuna ardhi yenye haiombe kitu, ni chembe tu na kutia mmea na watu wanakula. Ndiyo watu wa Katanga wameniambia na tumeenda kuona mtoni maji yanakosa tuta na shamba nyingi zimeharibika, ila haiwezi kutuvunja moyo. Tukamate pia uhuru wa chakula, tuwe na chakula nyumbani. Kongo oye! Kongo oye! Neno la pili ni kuongozwa. Nchi yetu inaitwa République Démocratique du Congo. Demokrasi. Demokrasi inaomba mtu kuelewa na maoni yako, mchango, na kisha kuheshimu yale ambayo sheria na viongozi wanawaelekeza. Nchi yetu ina mtu mmoja tu ndio ana wazifa wa kutuelekeza nyote. Tukimtaja Mheshimiwa na rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ikiwa utaongozwa na hauheshimu viongozi na kiongozi pekee ambaye tuko naye, hautembee kwa njia zake, indépendance unaikamata namna gani? Indépendance sio kusema tutakuwa tunazagazagaa, kila mtu anafanya yake. Indépendance ni sisi kuangalia kiongozi anasema nini, tunaambatana naye na watu wanaheshimu nchi yetu. Kongo oye! Indépendance oye! Mwelekezo tumepewa kwa sikukuu ya leo ni kwamba mara tena tumlilie Mungu, tumlilie Mungu, tutie nchi yetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndilo neno la mwisho la kikao hiki. Tunawashukuru kwa kuja wengi na tutawashukuru kwa kusikiliza yale ambayo tutaendelea tukiwa katika kipindi ambayo tumepata mwelekezo ya kusema hapa tutaomba, tunasikia neno la Mungu na tunakabidhi nchi yetu mikono ya Mungu. Ni mwelekezo wa rais. Kwa hiyo ninaacha micro nikisema nimesikia yote imesemewa hapo. Watu wanainsiste sana juu ya usalama. Usalama ni kazi ya raia zaidi. Vitengo vya serikali vya usalama vinakuja kutimiza yale ambao wewe raia utawaambia. Kwa hiyo ninawaalika kwa usalama, ninawaalika kwa usafi wa mji wa jiji letu la Baraka, na ninawaalika kutia nchi ya Kongo mikononi mwa Mungu. Kwa niaba ya rais ambaye ni yeye ameruhusu tukutane kwa sherehe hii, tunamshukuru, tunampongeza, na ni hapo ninawashukuru na nyinyi. Asante sana.
Na tupige makofi kwa neno hili la meya wa mji wa Baraka. Voilà. Merci sana. Na labda kitu kingine.
Makamu meya wa mji, unaweza kutuambia ujumbe kwa leo ilikuwa nini?
Ujumbe kwa leo ni kwamba tumepewa uhuru sisi Wakongomani, na kwa leo ili Kongo yetu iwe nguvu, inaomba tupate mwelekezo, tuheshimu mwelekezo ambao rais anatupatia. Ni yeye kiongozi, tumpe maoni yetu na tuheshimu yale ambayo anatupatia kama mwelekezo wa namna ambao anatawala nchi. Hiyo Ndio habari yangu ya leo. Na pili ni sisi wenyewe kujichukulia mizigo ya maisha. Mtu asibaki katika uvivu, katika hali tena inayomtia kwenye ukoloni. Hali ya akili inabaki na ukoloni kwa kubaki na uvivu, kwa kubaki haujitegemei. Watu wawe na hali ya kujitegemea, ndiyo inafanya kiuchumi, kimaarifa yoyote, kiulimo na kiusafi wa jiji, yote ni kujitegemea.
Kujitegemea kwa nini? Kiuchumi, ulimo.
Na kwenye nguvu zetu zinaishia, nguvu za serikali zinafika hapo, hazitakosa kufika.
Naam, Meya, kutokana na hali ya usalama ambayo inazidi kuwa kero, unazungumziaje hiyo?
Hali ya usalama mjiji la Baraka sio kero. Hali ya usalama jiji la Baraka lina usalama mzuri ukilinganisha na jiji zingine au na mahali pengine. Baraka watu wanatembea usiku kama vile mchana, hakuna shida. Lakini hakuwezi kukosa, tunaishi katika jamii, wezi wale wadogo wadogo wanaonekana, na wale ambao wauaji wanakuja kifamilia wanauana kwa kushtumiwa ulozi. Ni hayo tu kero mbili ambayo iko, lakini ni kero ambazo ziko chini sana, na vitengo vya serikali kuhusu usalama vinamiliki usalama. Ninaamini wanamiliki na nyinyi.
Hali ya uchumi inaendelea kuzorota kwa kuona gisi mji sawa vile Baraka haina benki na malalamiko kabisa inatoka kwa wenye wafanyabiashara. Unaweza sema nini wewe sawa vile meya makamu?
Hali ya uchumi inazoroteka kwa sababu kwanza watu wameingizwa mila za kutegemea maonje international iwapi. Hiyo inaturudisha nyuma sana kiakili. Watu wanabaki katika kutegemea hiyo. Lakini kwa uchumi sisi serikali tunaomba kila mara wachuuzi ambao tuko nao hapa Baraka wanasema wangependa kupata benki ambayo itasaidia wachuuzi kupata mikopo midogo midogo ili kuwapatia nguvu zaidi. Hiyo ni ombi kubwa na ni kazi kubwa ambayo inaonekana serikali tuikamate na tuzungumze na wale wakuu viongozi wa mabenki kuona gisi watatia benki hapa, kwani hapa pesa zipo.
Raia ikamate mwenendo gani kwa hii wakati ya uchaguzi?
Kwa wakati wa uchaguzi hakuna mwenendo mwingine wa kukamata, ni kuheshimu yale ambayo rais anasema, na sheria pia ziko hapo ziheshimiwe. Watu tu wanapima kubebewa bebewa na kuzagaazagaa, lakini sheria ziko ziheshimiwe, na tutazidi kuzitangaza zile sheria ambazo zinaongoza wakati wa uchaguzi. Ziko na inafaa zitumike na watu waziheshimu.
Naam, meya wa mji wa Baraka, katika wakati huu inakuwa ni wakati wa kuelekea kwenye harakati za uchaguzi hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna wale ambao watapenda kuendesha miradi ya kimaendeleo katika eneo lako. Sijui nini kama vile sheria au mikakati ambayo umeweza kuichukua kwa ajili ya mtu kuendesha mradi katika eneo lako unaloliongoza.
Jiji la Baraka linasema milango ni wazi, kwani kweli tunahitaji maproje, miradi mbalimbali bado hayajaenea. Njoni, iteni wengine, leteni miradi ya maendeleo, kwani tena ina faida. Ndio mji utapata kifukutu, kwa sababu na watu pia kwa miradi hiyo watu watapata kazi, tatupunguzia wale washomere ambao wanaathiriwa kimawazo.
Neno ya mwisho, neno ya mwisho.
Meya wa mji, katika mitihani ya kitaifa iliyopitikana, kuna hali ambayo iliweza kukera zaidi sana wanafunzi waliofanya mitihani kwa kuchanyua uniform zao, na kuna baadhi ambao walikwenda katika hali isiyokuwa ya kupendeza. Wewe kama vile kiongozi wa mji wa Baraka, sijui hatua gani ambazo ziliweza kuchukuliwa kwa kuweza kukemea hali hilo isirudi mara tena?
Hiyo hali inakuwa kama vile ni hali mbaya inaenea kwenye Kongo mzima, na mkubwa wa polisi Kongo mzima Kinshasa amepana message ya kuwapa attention wote ambao wanafanya pratique hiyo ya kwenda kuuzi watoto kwenye mitihani ya examen d'etat.
10 minutes, 10 minutes, iwe na 10 minutes. Niambie tu neno ya mwisho wana.
Hapa sisi polisi imetia kwa siku zote Kulikuwa kule kwa masantre kulikuwa watu, lakini hiyo siku ya mwisho, kwa sababu tunajua gisi vurugo na kujaga, polisi imetiliwa kwa kila saa, ila kuna vitu vimoja watoto nao wanatia hiyo hali. Kuna wamoja wao wenyewe wanajichania, hiyo tumeona kwa macho yetu, wenyewe wanajichania nguo zake, na kuna wengine kweli, kuna wanafunzi wengine walifika kama vile kuwachania nguo. Polisi ilimiliki yote, kwa sababu kila centre polisi ilienda natia kwa vituo vyote, polisi ilienda inatia wa polisi ili ya kukinga hiyo isilemee watoto ambao wanamaliza hizi.
Labda meya wa mji wa Baraka, una ujumbe gani kwa vyombo vya habari vinavyopatikana katika eneo lako?
Hapa vyombo vya habari kama vile ingine pouvoir mwinchi ni pouvoir ya ine mwinchi, na journalist ni mtu ambaye anaadibisha, iko educateur. Vyombo vya habari nyinyi mnajua, mkisema watu wengi wanawasikia haraka. Kwa hiyo tunazidi kusema kwamba vyombo vya habari ziheshimie ile deontologie professionnelle. Namna ya kuongea iwe namna ya kudumisha amani, isiwe namna ya kuleta mtengano. Namna yenu ya kuongea au ya kupaza masauti iwe namna ambayo inaambia watu wajue, kwa sababu na sheria na nini watu wengi hawajui. Kwa hiyo iweni washauri wazuri wa raia na pelekeni raia kwenye amani na kwenye uchaguzi mzuri.
Labda.